Waswahili, kuna jambo huku ni Harmonize na Abigail tena. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuposti posti ambayo ilionyesha yale ambayo waliokuwa wakifanya ama bata ambayo walikuwa wanakula yeye na kipenzi chake, rafiki yake mpenzi, huko wakiwa wanacheza ile golf kule viwanja vya Gymkhana. Lakini pia jamani, kubwa zaidi ni kwamba posti hii imewaonesha wakiwa na ukaribu kweli kweli, lakini posti hii wakiambatanisha na maneno kwamba Harmonize kaambatanisha akasema kwamba me with my best friend, me anasema Sunday with my best friend. Jamani, Jumapili Waswahili jamani, nakutafsirieni hapa, Jumapili na rafiki yangu kipenzi, si unajua tena jamani. Lakini mie leo kuzungumza na ninyi Waswahili ni kwamba hili jambo la kusema kwamba Abigail ni best friend wake, hebu angalieni the way ambavyo Harmonize anamshika kiuno huyo bibie. Angalieni jinsi ambavyo chemistry yao jinsi ilivyomea. Angalieni ule ukaribu wao jinsi ulivyomea. Watazameni jinsi ambavyo wanaangaliana, wanatazamana usoni, nyuso zao zinabashasha kweli kweli. Halafu leo hii Harmonize unatuambia kwamba huyo rafiki yako mnatucheza shere. Mswahilini anasema Harmonize watucheza shere, hakuna urafiki hapo, hakuna urafiki. Na hili swala nawaachia waja, nawaachia Waswahili wenzangu jamani. Katika hili nataka tujadili kwa pamoja, tutanabai kwa pamoja jamani katika hili. Jamani, huyu Harmonize anavyotuambia sisi huyu rafiki yake, urafiki huo urafiki gani? Urafiki gani wa kushikana viuno? Urafiki gani binti? Ukimtizama jinsi ambavyo Abigail anamwekea mitego, mashallah. Kama urafiki, lakini urafiki huo the way wanavyokwenda, kuna jambo litatokea kubwa. Na kama si jambo, jambo limo, ila hawataki kusema. Na Mswahili mie siku ya kusema siwezi kuacha kusema, kwa sababu nisije nikaambiwa kwamba bwana sijui na nini nisije kusema na mwenye kusema, kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema. Na nasema leo kwamba haya mambo yanayotokea hapa, wallahi mie sioni kama kuna urafiki hapa. Urafiki huu hakuna. Juzi jamani, juzi juzi hapa kulikuwa na challenges fulani ambayo Harmonize pamoja na Abigail Chams waliweza kufanya hiyo challenge pale katika Konde Boy, Konde Headquarter. The way ambavyo walikuwa wanauliza na maswali mbalimbali kuhusiana na maisha, the way ambavyo walipotokea, asili yao wapi, na yani maswali kuhusiana na maisha yao jamani. Ukiangalia the way ambavyo jinsi walivyokuwa wakiulizana, ukaribu wao walivyokuwa wakishikana, jamani we Harmonize ukiambia huyo rafiki mimi hapana. Kama kuna rijali yoyote yule, mwanamume rijali yoyote yule anaweza kuwa na urafiki wa namna hii ajitokeze. Mie Mswahilini anasema mie urafiki wa namna hiyo na mwanamke siwezi. Kama kuna rijali yoyote, arijali kamuna ala nisa, rijali yoyote anayeweza kuwa na rafiki na kuwa rafiki wa mwanamke namna hiyo, alafu si urafiki tu wa kusema urafiki, urafiki wa kushikana shikana namna hiyo, wallahi siyawezi. Mimi Mswahilini wallahi siwawezi. Mswahili wallahi siyawezi hayo. Kama kuna mtu yumo aseme. Jamani mie Mswahilina katika mambo kama haya wallahi napenda tujuzane, tuambizane, tushare kwa pamoja, tuilete katika jamii. Jambo hili mimi nimeleta kwa jamii, nimeleta kwa Waswahili wenzangu, tujadili kwa pamoja. Kitamaduni zetu, tukirudi katika utamaduni wetu, mwanamke na mwanamume hakuna urafiki. Urafiki ukiuona mwanamke na mwanamume the way ulivyo, wallahi hakuna ukaribu ambao Harmonize na Abigail waliokuwa nao. Hakuna ukaribu hata wa kushikana, manake ni hasi na chanya. Unapomzungumzia mwanamume ni chanya, alafu ukimzungumzia mwanamke ni hasi. Hivi vitu ukiviweka pamoja ni vitu ambavyo lazima vitagusana. Lazima vitagusana. Wewe fanya masihara. Kimwangalia mtoto mwenyewe the way alivyokuwa kipotabo kama Taylor Swift. Asa Konde pale jinsi ninavyomfahamu mie Konde kweli. Konde ashindwe kufanya jambo pale, hakuna, haiwezekani, haiwezekani. Mswahilina nimekataa. Nimekataa Mswahilina kata kata. Nimekataa kata kata. Sijui kufanya nini katika vitu vya kata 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 katika kata kata kata, nimekataa. Mswahilina nimekataa. Hakuna urafiki wa namna hiyo. Lakini pia vile vile kiusema kweli mimi Mswahilina napenda sana chemistry yao.
Napenda sana the way ambavyo wako pamoja, wanafanya mziki wao, na tangu wamekuwa pamoja katika mziki, jamani, niache kusema uongo tu, wamefika mbali na wanaendelea kwenda mbali, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kujalia watafika mbali zaidi. Na yale malengo ya Grammy hakika Tanzania tutayaona kupitia watu hawa wawili. Harmonize ana akili kweli kweli kijana huyu, kwa sababu tukirudi nyuma miaka ya nyuma, tuna Diamond Platnumz the way alivyokuwa akianza mziki wake, the way ambavyo alivyokuwa akiweza kutanua mziki wake kufika kimataifa na nini. Ni akili kama hizi, lazima uwe na mtu, lazima uwe karibu na mtu ambaye anaweza kukuongezea kitu, anayeweza kukuongezea kitu katika mziki wako, katika maisha yako, katika maendeleo yako. Mwangalie Diamond the way alivyokuwa ana mahusiano yake alivyo. Angalia alivyoanza na Wema ilikuwaje? Wema alimuongezea kitu kikubwa katika mziki wake. Alivyotoka hapo sijui na nini na nini, achana na hawa katikati, twende kwa Zari. Zari kamuongezea kitu katika maisha yake. Angalia mziki wake unazidi kwenda. Ameenda we, akaenda kwa Tanasha. Haya, Tanasha kamuongezea kitu katika mziki wake. Lakini vile vile hapa mwishoni ameenda, amezurura, amefanya nini, lakini kadasa kwa King'ang'a. King'ang'a akimtizama King'ang'a the way jamani, King'ang'a anaingiza pesa WCB. Acheni masihara, yule mwanamke anaingiza pesa WCB. Mpaka Mondi akasema kwamba mimi wallahi siwezi hizi pesa, akaenda tumia mtu mwingine, achani nimchukue huyu niwe naye kama mpenzi wangu. Jamani, hiko ndo kisa Mswahilina nimeamua kusema leo, siku ya kusema. Wewe unadhani wewe kwa akili yako wewe, umepanda, umenunua shamba. Shamba umelununua, umepanda mbegu, mbegu zimemea, zimestawi, zimekua, sijui umezipalia, umefanya nini, maua yametoka, matunda yametoka, mimea imeanza kuchanua, sijui na nini, hii mazao yameiva, na sasa unataka kuraniu, unataka kuvuna, alafu uende kumkabidhi hilo shamba mtu mwingine, tumwambie vuna. Awe hata mia sasa nisingeweza. Nisingeweza. Ndo hicho alichokifanya Diamond kwa Bi Zuhura. Ndio maana hata kama ilitokea kitu gani, hata ikitokea nini, Diamond hamuachi yule bibie, wala hata yani hata ile neno la kusema kumwacha sijui itatokea lini. Hata tokea lini haijulikani, lazima kwa, yani hakuna. Msiseme kwamba oh King'ang'a sijui ang'ang'ania sana, wallahi hakuna. Hata Diamond mwenyewe anang'ang'ania pale. Huo ndo ukweli. Sawa, inawezekana kwamba ikawa ana mapenzi mengine huko pembeni, lakini pale hatoki. Hatoki kwa sababu ya jinsi ambavyo wametengeneza chemistry yao. Hatoki kwa sababu jinsi ambavyo mziki na biashara yake inavyoenda inategemea chemistry ya Zuchu pia. Zuchu ameweza kuleta maendeleo makubwa sana. Ukiangalia ni mwanamke alafu amefanya vitu vikubwa sana ambavyo wasanii wengi wa kike hawakuwahi kuvifanya katika ulimwengu wa mziki wa Tanzania. Mpaka sasa ninavyozungumza na ninyi jamani, hakuna, kuna vitu vingine kavifanya Zuchu hakuna alofanya mpaka leo. Tukirudi kwa Harmonize na Abigail Chams, kwa haya ambayo wanayaonesha, wallahi siwezi kusema kama ni urafiki, lakini mimi nawaombea kheri katika mziki, katika kila kitu wanachokifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wawe na huo huo chemistry au huo huo ushirikiano waliokuwa nao wafike mbali inshallah. Na pia Bwana Konde, tia mambo hapo, tia mambo hapo, huyu anafaa huyo. Mie Mswahili na jamani, ulikuwa na mie, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Comment hapo chini jamani, ni urafiki ama ni mziki?